Wataalamu na makatibu wakuu wa Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo tulikutana kuweza kujadili namna gani mafunzo ya wataalamu wa kilimo ambao wamekuwa wanafanya mafunzo kwenye taasisi au vituo vya training ambavyo kuko chini ya Wizara ya Elimu wanaweza wakawa incorporated katika mifumo ya mafunzo iliyo katika Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tumeanza, ni wazo, tunafahamu kulingana na instrument hati idhini za kila wizara. Wizara ya Elimu ina jukumu kubwa la kuzalisha skills zinazotakiwa katika soko la ajira ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini kwa upande mwingine, sekta mbalimbali pia zimekuwa na vyuo ambavyo vinakuwa vinatoa mafunzo kwa wataalamu wa sekta husika. Lakini ukitambua instrument kubwa ya kuzalisha ujuzi iko ndani ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo tumeanza majadiliano, ni mwanzo tu wa majadiliano na Wizara ya Kilimo, namna gani sasa wizara hizi mbili kila mtu atafanya kile ambacho kimeelezwa kwenye instrument ya kila wizara. Tunafahamu mafunzo endelevu ni jukumu la sekta husika, lakini mafunzo ya kuzalisha ujuzi labda cheti au degree au masters, haya kwa kweli yako chini ya Wizara ya Elimu. Kwa hiyo leo tumeanza majadiliano haya ya kuona namna gani sasa badala ya Wizara ya Kilimo nayo ijikite katika kutoa mafunzo ya cheti, diploma, degree, basi jukumu hilo sasa lielekezwe Wizara ya Elimu, ambapo ndipo pana mamlaka na majukumu makubwa ya kutoa mafunzo ya kada mbalimbali. Kwa hiyo leo tumeanza tu mazungumzo ya namna gani tunafikiri swala hilo linaweza likatekelezeka, na tumewaelekeza wataalamu wetu waende wakalichakate kwa uzuri, lakini ni kitu ambacho tunaona katika instrument zetu kila kitu kiko very clear kwamba kila wizara ina majukumu yake ya kuendeleza kilimo, lakini sisi pia tuna majukumu ya kuzalisha nguvu kazi. Kwa hiyo tutegemee kwamba wataalamu watatuletea andiko ambalo litaonyesha namna gani sasa haya majukumu ya kila wizara yataenda kutekelezeka kwa ufanisi.
Tumedhamiria tunaboresha elimu yetu.